Crazy Rocket now available on PMBet.
Mzize bwana, yeye amesema kwamba tunamshukuru Mungu kwa kila hatua. Ndio kilichobaki sasa hivi, kushukuru Mungu basi.
Ujaona kwa hali pia inshallah zimekuwa nyingi.
Inshallah
Inshallah
Sasa hivi ukiwagusa viongozi, wachezaji kwenye peji zao ni inshallah
zimerudi.
ni Mungu na inshallah.
tunawekeza malengo yetu kwenye ligi kuu.
Utofauti wa Ahmed na Kamwe, sasa hivi Ahmed anaposti ratiba za kombe la shirikisho kwamba mechi ijayo itakuwaje, maandalizi yatakuwa vipi.
Ndio.
Ukija kwenye post page ya Kamwe anatujulisha kwamba Jumamosi watarejea kwenye Federation kwenye kombe la shirikisho la hapa ndani.
Focus yetu.
Kwa hiyo ndo tofauti.
Ndio, sasa unaambiwa Chadrack Boka bwana, mashabiki wa Yanga hawajui mpira. Hayo ni maneno ya fullback wa Young Africans. Anasema kwamba mashabiki wa Yanga walituangusha kiasi chake, maana hawajui kushangilia. Manyambaka aibu naona mimi sasa.
Yeye anajua kupiga cross.
Ngoja niendelee alivyoandika. Nasema mashabiki wa Yanga walituangusha kiasi chake, maana hawajui kushangilia, hawajui kusapoti timu inapokuwa uwanjani, iwe kwenye ligi au mechi za kafu. Angalia wenzetu tukienda ugenini hali inakuwa tofauti. Mashabiki wanasapoti timu zao kuanzia mwanzo wa mchezo hadi mwisho. Tanzania mashabiki wanasubiria goli au kukosea waanze kukuzomea. Ndio kazi ya mashabiki.
Shadrack, yani
Chadrack amechafukwa.
katika wakati ambao alitakiwa kufunga kinywa chake na vidole yani vistype, huu ndo ulikuwa wakati.
Ni yeye na Musonda.
Yani
Hatakiwi hata kupost.
Chadrack na Musonda walipaswa kufunga mdomo.
Yaani haiwezekani watu wanalipa viingilio, sawa? Wamekuvumilia dakika 45 za mwanzo, cross boot zile, alafu watarajie kipindi cha pili hao watu ambao wamelipa viingilio vyao waanze kushangilia wewe. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Jana kuna swali moja Ahmed Ally alijibu vizuri sana. Alikuwa anazungumzia experience ya Simba kuto kucheza bila mashabiki. Ukiangalia kwa msimu huu nadhani wamecheza kama mechi mbili za away, si ndio? Bila mashabiki, lakini bado walikuwa wanapata matokeo. Mechi ya kwanza walicheza dhidi ya Al Ahly, ilikuwa ni Al Ahly Tripoli ile. Walienda wakapata sare. Mechi ya pili wamecheza hapa juzi wakapata ushindi wakiwa ugenini. Kwa hiyo wasijifiche pia, wamecheza bila mashabiki.
Jana pia wamecheza bila mashabiki na wameshinda 2-0.
Hii ni mechi yao ya tatu ya jana. Wamepata pia matokeo. Kwa hiyo kuna muda mbona kambini wana train bila mashabiki? Kwa sababu tu Gamondi anakuambia kwamba tunacheza kama vile tunavyo train mazoezini. Mazoezini hakuna mashabiki. Na ndipo sehemu ambapo pengine inawezekana Sead Ramovic akiwa mazoezini anamuona Musonda kama Cristiano Ronaldo. Umeelewa? Kwa hiyo kuna muda asijifiche kwenye hicho kivuli.
Musonda leo.
Anatakiwa zaidi. No, mi mara nyingi sana nishawahi kumzungumza Musonda. Si aina material ambayo yanapaswa kuwepo wapi?
Ndio. Young Africans.
Young Africans. Kwa hiyo Boka anachotakiwa kwanza ni kuheshimu watu pale wamekuja. Gamondi alikuwa ana msemo wake mmoja, anasema football huwa inawakutanisha watu wa matatizo mbalimbali. Kuna mwingine ana stress za maisha, mwingine kaachwa, yani watu wenye matatizo mbalimbali. Kwa hiyo anapofika pale anatakiwa aenjoy na ule mpira. Mtu anaenjoy vipi moment za mpira ambazo zinaweza zikawafanya mashabiki wa enjoy? Kuna zile kanzu, tobo, lakini ushindi mkubwa ni timu yake kuweza kupata nini? Matokeo mazuri. Kwa hiyo kama timu haipati matokeo na mtu ametoka na stress zake kule, hawezi akafika akaanza kuenjoy uwanjani. Kwa wao jukumu lao la kwanza walipaswa kwanza kuwafurahisha nani? Mashabiki.
Mashabiki.
Hii kauli angetoa Yanga imefuzu hatua robo finali, pengine tungeanza kuiona pengine labda ina kitu ambacho kinachoashiria.
Ina mashiko.
Kwa mara ya kwanza Yanga kwenye mechi zao zote za hapa, hizi mechi tatu za CAF Champions League, hii mechi ya juzi watu wamepeana sana hamasa, watu wameitika. Yaani ni mechi ambayo ilikuwa inajiuza tu yenyewe. Kwa nini uanze kuwavunja moyo kwa kiasi hicho?
Lakini Juma amezungumza mataifa ambayo huwa yanashangilia sana. Mara nyingi huwa yana anthem, yana nyimbo zao maalumu, yana vitu ambavyo vinawafanya wao waweze kushangilia.
Yeah.
Hivi vilabu vyetu vina anthem hizo, vina zile ngoma maalumu.
Hamna.
Nakumbuka Young Africans washaikuwa na ile sijui leo kuna kipindi walishangilia shangilia sana, lakini hivyo potea ile haipo tena. Kama huwezi ukashangilia zile moments za goli, sijui chenga, Mtu kakosa kosa, mtu kafanya vibaya.
Kuna nyimbo za club.
Inatakiwa kuwa kuna nyimbo za klabu, inatakiwa kuwa kuna vigoma special ambavyo vinaleta hamasa. Huwezi ukakaa ati tu Betha mtu anacheza tempo ya chini unashangilia tu kama kichaa. No, inatakiwa kuwa kuna moments. Kama hakuna moments basi kuwe kuna nyimbo ambayo inahanikiza.
Yaani mtu anashangilia nini sasa unavokosea?
Yaani anashangilia nini? Kwa sababu timu haichezi vizuri. Okay, basi kuwe na nyimbo ambayo inatuamsha wote, lakini eti timu haichezi vizuri, hakuna nyimbo ya wanachama, unafanya nini?
Lakini hata kama kungekuwa kuna nyimbo, niamini mimi Ray, hamna mtu angeimba hiyo nyimbo.
At least.
Yaani hata kama nyimbo angewekewa pale, mechi inaendelea, halafu Boka anafanya vibaya, eti tunategemea
Lakini kusingekuwa hivi, kusingekuwa kama kulivyokuwa hivi.
mwalimu Yanga ashangilie?
Kama dakika tu ya 80 picha zilivyomuonyesha Ally Kamwe,
Ye
Yani
mashavu yamemshuka. Huyu yupo karibu na wachezaji huyu.
kageukia upande hivi.
Yupo karibu na wachezaji. Unamtaka mwalimu Yanga afanyaje hapo?
Lakini pia mashabiki wewe unao bana. Yaani mtu wa kwanza kufanya wewe ufanye vizuri ni wewe. Sio mtu mwingine, sio external force, ni wewe. Wao walitakiwa wafanye vizuri kwa sababu wenzao jana hata hao mashabiki ambao washangilia hawakuwepo. Walikuwa wenyewe kimya kimya.
Naangalia spirit yao.
Angalia spirit ambavyo walikuwa watu wanapambana. Unaona kabisa hii ni timu ambayo kuna kitu inakitafuta na hapo tayari ishafuzu kwenda hatua inayofuata. Lakini ukiziangalia hizi mechi mbili ya Yanga na Algiers na Simba na Constantine, utafikiri yani Yanga ndo alikuwa ameshafuzu, anakamilisha ratiba, alafu Simba ndo anatafuta nafasi ya kwenda katika hatua ya robo finali.
Ameshafuzu.
Total display kwa ya hovyo.
Aya, Boka inabidi afunge mdomo kwa mujibu wa Juma, na Instagram inabidi asitype, asiposti na asiingie kabisa.
Na Instagram as type kitu. Afanye mazoezi.